Mara nyingine tena, jana usiku tuliweza kufanikiwa kuingiza hii meli mnayoiona hapa, Meiney, meli kubwa sana. Meli hii ina urefu wa mita 300. Kwa mara ya kwanza kabisa katika bandari hii ya Dar es Salaam tumeweza kupokea meli kubwa, tumeweza kuiingiza na bahati nzuri imeweza kuingia wakati wa usiku. Hii ina tafasiri kubwa kwa sababu kama meli kama hii tunaweza kuingiza wakati wa usiku, basi yale malengo yetu ambayo tumejiwekea TPA ya kuingiza meli yenye urefu wa mita 305, kwa maana kwamba linawezekana pasi na shida yoyote. Bandari ya Dar es Salaam kama mnavyofahamu imefanywa maboresho makubwa, maboresho ya kuongezwa kina, maboresho ya kuimarishwa gati, maboresho ya kupanua na lango la kuingiliza meli Dar es Salaam. Hapo siku za nyuma tulikuwa, kabla ya maboresho hayo, tulikuwa hatuwezi kuingiza meli kubwa kama hii. Tulikuwa tunaweza tukaingiza meli mwisho mita 234, lakini baadaye kidogo tukajiongeza tukaweza kuingiza meli ya mita 200 mpaka 160. Tusingeweza kuingiza meli zaidi ya hapo. Lakini maboresho haya sasa yaliyofanywa na serikali kupitia TPA, sasa bandari ya Dar es Salaam imekuwa katika kiwango cha ushindani, kwa maana kwamba inaweza kuhudumia meli zenye ukubwa mpaka mita 305. Meli hizo ndio hizo hizo zinazoweza kwenda kwenye bandari zetu, bandari zingine za jirani. TPA sasa inaendelea kuyatimiza yale malengo yake yaliyokusudiwa ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa hub katika kuhudumia nchi zote zile zinazozunguka hii nchi ya Tanzania kama nchi ya Malawi, Zambia, DRC Congo, Uganda, Burundi, Rwanda. Tunaonesha kwamba bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa na ina uwezo wa kuhudumia hizo nchi zote. Kwa hiyo sasa hivi napenda kuambia tu watumiaji wote wa bandari waweze sasa kuona bandari yao ya Dar es Salaam ina uwezo. Mbali na uwezo wa kuingiza meli kubwa na kufunga meli kubwa, lakini kama mnavyoona kuna mitambo ya kisasa kama hiyo mnayoiona hapo na mingine inaongezwa. Hii mitambo miwili, lakini kuna mitambo mingine miwili inakuja, kwa maana meli kama hii ikishafika hapa itapunguza zile siku za kukaa, kwa sababu siku za nyuma meli ilikuwa inakaa muda mrefu. Pamoja meli zilikuwa ndogo, lakini zilikuwa zinakaa muda mrefu mpaka siku 5, lakini sasa hivi tumepunguza huo muda wa meli kukaa kwenye gati kwa kuhudumiwa, kwa sababu kuna vifaa vipya, vifaa vya kisasa. Lakini lingine nilikuwa napenda pia kuambia wasafirishaji wa mizigo wachague bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam sasa hivi imeboreshwa, bandari ya Dar es Salaam sasa hivi ina uwezo. Kwa hiyo maendeleo haya yote mnayaona, mimi binafsi napenda kumshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita, lakini pia kumshukuru mkurugenzi mkuu Mr. Mbossa kwa juhudi zake na usimamizi wake na maono yake ya kufanya haya maendeleo ambayo nimeyataja kuweza kuyafikia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawaombea maono yao na juhudi zao ziendelee kusaidia hizi bandari zetu za Tanzania kukua na kutoa huduma katika nchi ambazo zinatutegemea.